Hi guys, karibu tena na tena kwenye channel yetu ya urembo, kwenye channel yako ya urembo, na leo naenda kukuonyesha namna ambavyo unaweza kufanya crochet bila kusuka mistari ya nywele zako asilia. Kwa hiyo kama hujui kusuka mistari, yani kama unasikia uvivu kusuka mistari, una haraka, basi hii style ni kwa ajili yako. So let us get started, sweetheart. Na mbali na hapo tunafanya giveaway. Anyway, nywele ambayo tunaenda kutumia inaitwa Curly Kinky mpya kutoka kampuni ya Darling. Hii ni Curly Kinky mpya kutoka kampuni ya Darling, na rangi ambayo natumia inaitwa ni rangi namba 1 gold, ambayo ina mchanganyiko wa nyeusi na rangi ya gold, na ndani imeongezwa ujazo wa penzi, kuna vibunda viwili, kwa hiyo ina ujazo wa kutosha. Nywele yangu ya ndani kama ambavyo unaona nimeibana tu katikati kama hivyo, lakini nimehakikisha nimevuta nywele zangu zote na nimekata huo mstari ambao nimekuonyesha hapo mbele. Na nywele mkia wangu nimesuka vibutu vya njia tatu ili nywele isitune, kichwa changu kisionekane kina kichogo kikubwa. Kwa hiyo unatakiwa kufanya hivyo ili kuziba hiyo mikia. Na kama una nywele ndefu zaidi, hakikisha mikia yako baada ya kuisuka njia tatu unaicrochet kwa kuivutia ndani ya hizo nywele ambazo umezibana. So naanza kucrochet huko nyuma kama kawaida, sifanyi chochote cha ziada wala pungufu. Ninachofanya ni kucrochet tu kawaida na wala sifanyi knotless crochet. Nafunga tu crochet yangu kawaida kama hivyo, nafunga zangu fundo zangu mbili ili iweze kushikamana vizuri, isiweze kuachiana. Na hii style unaweza kukaa nayo wiki mbili na ikawa tu iko vizuri. Na hakikisha wakati wa kulala unavaa kofia ya kulalia na unavaa kofia ya kulalia ili uweze kutunza nywele zako vizuri wapenzi. Na kama ambavyo unaona naendelea ku crochet, na lengo la hii crochet, hii style ninayofanya leo pia ni kufanya kwamba upande mmoja nitauacha wazi. Kwa hiyo ndio style yangu nataka iwe hivyo, nitauacha upande mmoja wazi. Kwa hiyo nita crochet upande wa kulia kuanzia hapo nilipokata mstari kwenda upande wa mkono wangu wa kulia, na upande wangu wa kushoto nitapacha wazi. Kwa hiyo itaonekana kama nimenyoa upande mmoja. So you guys, tuna slay hii style. Kwa hiyo huna haja ya kunyoa nywele zako ili upate muonekano kama huu. Una uwezo tu wa kufanya hii technique na ukaonekana kama umenyoa upande mmoja na upande mmoja umefanya crochet kama nilivyowaambia. Kama mrembo lazima uwe mbunifu, lazima ujaribu vitu mbalimbali. Na kama nilivyowaambia kwamba leo kuna giveaway, kwa hiyo usikose kuangalia hii video mpaka mwisho wapenzi, na nitakwambia nini ufanye ili uweze kujishindia zawadi na Vivianatz. Usikose, usikose, usikose guys, utapata zawadi yako ukitekeleza yale ambayo nitakwambia. So naendelea ku crochet kama hivyo, na ukifikia kama hivyo sehemu ya mkia nimeucrochet na mkia nimeuwekea rasta, yani nimechukua rasta nimeicrochet kwenye mkia wa nywele yangu asilia ili kuukava ule mkia, na usiweke nywele karibu karibu sana, usizijaze sana. Kama nilivyowafundisha kwenye video zilizopita, nywele yako haitakiwi ijae sana nyuma, sehemu ya nyuma unaweka mbalimbali. Unavyoendelea kusogea juu ndivyo ambavyo unaweka nywele, I mean rasta karibu karibu, ili kichwa chako kiweze kupata shape nzuri na nywele yako iweze kukaa vizuri wapenzi. Ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. So naendelea namna hiyo na nitafanya hiyo crochet mpaka nitakapofika huko mbele, na huko mbele nitakapofika nitakuonyesha tofauti ambao, yani kitu cha tofauti ambacho nitakifanya huko mbeleni, lakini huko nyuma nimeendelea kama kawaida. Kwa hiyo nitafanya huo upande kama ambao nimekuonyesha wa kulia ndio ambao nita crochet mpaka mwisho hapo kwenye mstari wangu ambao nimeukata, na upande wa kushoto nitauacha. Kwa sehemu ya mbele nakata hiyo rasta katikati ili nywele zangu ziwe na layers. Kwa nakata hiyo rasta katikati ili za mbele ziweze kuwa fupi. Kwa hiyo zinajitengeneza zile layers kwamba zinaanza fupi zinakuja ndefu, na pia itakusaidia nywele zisikuzonge sana usoni. So fupi zinakuja hapo mbele, hiyo sehemu ya mbele yote zinakuja fupi ambayo nimeikata katikati. Huko kwingine kote nimesuka ndefu, yani sijaikata rasta, sijaifanya chochote. Na uzuri pia wa hii rasta imechambuliwa kabisa na pia haichomi chomi kwenye ngozi. So kwa hiyo naendelea ku crochet namna hiyo, na una crochet tu kawaida guys. Mtu yoyote anaweza akakucrochet, hata mtoto mdogo ukimwelekeza akucrochet hii style na kucrochet, na haitumii muda mrefu. Kwa hiyo ni style ya haraka pia. Kwa hiyo endelea kuangalia hii video pia ili uweze kusubiri na kujua namna gani unaweza kujishindia zawadi. So naendelea kucrochet mpaka nitakapomaliza.
Na tutaendelea sasa na step nyingine, na nitawaambia kitu gani unatakiwa kufanya ili uweze kujishindia zawadi. Kwa naendelea ku crochet kuanzia hapo mbele, na hakikisha usiache nafasi kubwa kubwa. Yaani usiache sana nafasi, pasiwe na mapengo, na pia usifunge mafundo ambayo yanakuwa yanaonekana yametunatuna sana. Kwa hiyo hakikisha unapofunga usifunge mafundo mengi, kwa sababu pia yanaweza kukusumbua wakati wa kufumua. Kwa hiyo mimi nafunga mara mbili tu. Na hapo mbele kama ambavyo unaona zile za rangi, ili kama unaona nywele au rasta ina rangi kali ya labda unaiogopa, usiogope kuweka rangi kwenye nywele yako. Unachotakiwa ni kujua tu namna ya kuichomekeza kwenye nywele yako, sehemu gani sahihi ya kuiweka ili iweze kublend na rasta nyingine, iweze kublend na rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo mtu yoyote anapendeza na rasta za rangi, wapenzi. Inategemea tu wewe unapangiliaje. Mimi nimeweza kupangilia hiyo, nimeweka huko mbeleni ambako zitakuwa zimejifunika, lakini zitakuwa zinaonekana, lakini hazitaonekana sana, lakini na hazitaonekana kwamba zimekaa vibaya. Kama ambavyo unaona zimejichanganya vizuri na imeonekana ni style imependeza na imeipa style yangu muonekano mzuri zaidi. Na baada ya hapo sasa navuta hizo rasta na kisha naanza sasa kutrim ili kuzilinganisha kulingana na texture na wimbi la hii nywele. Unatakiwa unapotrim unaivuta kidogo ili uweze kuzisawazisha vizuri kama ambavyo unaona ninafanya, na sio ngumu guys, unaweza kutrim hivyo. Yani ni style ambayo ni rahisi kuliko maelezo na ni nywele ambayo ni rahisi sana. So ili uweze kujishindia zawadi, nitapost video au short clip kwenye Instagram. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kurepost ile clip ambayo nitaipost, na baada ya hapo ni tag clip ambayo itapata views nyingi na comments nyingi, ndio atakuwa mshindi. Na usisahau kunitag @vivianatz.official. Kwa hiyo repost clip ambayo nitapost Instagram, na hakikisha umekuwa umenifollow Instagram na umesubscribe kwenye channel yangu. Nitachagua washindi namna hiyo. Thanks for watching and bye bye.